Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe siri kidogo. Unafahamu ya kwamba chumba chako unacholala ni madhabahu ya ulimwengu wa roho. Chumba unacholalia au kitanda ambacho unakilalia ni madhabahu au ni mlango wa ulimwengu wa roho. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza swali kwamba mtumishi, mbona mimi nikilala usiku naona ugumu wa kuamka kuomba, najitahidi sana niamke kuomba nashindwa. Mtu mwingine mpaka anaweka alarm lakini anaisikia na anaizima. Nisikilize nikupe siri. Katika kila chumba, yani kila chumba kina madhabahu na kila chumba huwa ni mlango wa ulimwengu wa roho. Aidha unaweza ukawa ni una chumba chako kimetawaliwa na ulimwengu wa giza au ulimwengu wa Mungu. Ukiona upo kwenye mazingira ambayo yanakukosesha uwepo wa kuomba au nguvu ya kuomba, fahamu kuwa kinachopatikana mahali hapo kuna madhabahu ya giza. Nisikilize. Yakobo sura ya 28 kuanzia 16, tunamwona Yakobo amelala sehemu baada ya kuwa ametembea muda mrefu akalala. Alipolala, alipoamka akasema mahali hapa panatisha kama nini. Akasema huenda mahali hapa kuna lango la mbinguni. Maanake alipolala yale mazingira hakujua kuwa kuna kitu gani kipo pale. Kumbe ile sehemu aliyokuwa amelala ulikuwa ni mlango wa kuelekea mbinguni. Au yani ilikuwa ni madhabahu ya kimungu iko mahali pale. So what means, katika kila chumba ambacho unakiendea au unakilalia au kila nyumba ina madhabahu. Na moja ya kitu ambacho ukitaka ushinde hiyo vita ambayo unakutana nayo kwenye kuomba, my friend, unapaswa kila mahali unapoenda, yani iwe ni guest, iwe ni nyumba umeenda kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, ukifika mahali hapo, jambo la kwanza, usipovunja madhabahu iliyoko mahali hapo, my friend, itakupa shida. Kuna watu siku walipohamia nyumba fulani ndio siku nguvu ya kuomba ilishia hapo hapo. Kuna mtu yuko anasikiliza, kuna chumba hicho chumba ukienda tu kulala, yani unakuta umepanga labda uamke saa 9 uombe, lakini unalala saa 4 au saa 3, unaamka saa 12 asubuhi. Yaani hata alamu hujaisikia, umeweka alamu lakini hujasikia. Mtu mwingine mpaka unaamshwa, omba, uamshwe, rafiki yako labda amekuamsha lakini husikii. Huna nguvu ya kuomba. My friend, fahamu kuwa kuna madhabahu ya giza. Ngoja nikupe siri. Mimi nilienda sehemu moja, wakati nimeenda sehemu moja, nikakaa siku kadhaa, nikajikuta nina uzito wa kuomba sana. Yaani naona uzito wa ajabu, uzito wa ajabu. Nikipanga naweka alarm sisikii. Najikuta nimeamka muda ambao sijapanga. Maana mimi of course huwaga naamkaga saa 9 kila siku kuomba usiku. Lakini nikajikuta naamka saa 10, ika inaniuma sababu mimi muda niliopanga lazima niamke huo. Niwe nimechoka, niwe sijachoka, niwe nipo safari, hata kama nipo safari kwenye gari, ikifika saa 9 my friend, lazima niombe. So nikaa naumia, najikuta nimeamka saa 10. Nikaa naanza kuna kitu gani kilicho pale hapa. So nikaa natafuta sasa katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu ananiambia mahali hapa kuna madhabahu. Hii madhabahu usipoivunja my friend, hautaweza kuomba. Kuna madhabahu iliyoko mahali hapa, inabidi hili lango ulivunje, utengeneze madhabahu mpya kwenye hiki chumba chako. So kitu ambacho nilikifanya, niliamua kupanga usiku mmoja. Nikasema huu usiku sitalala mpaka asubuhi, silali. So huo ulikuwa ni usiku wangu wa vita, ulikuwa ni usiku wa kuvunja madhabahu. Nikaamua kulala chini, yaani niliomba nikachoka, nilipochoka ikabidi nilale chini usiku mzima, sikukanyaga kitandani, na ndio siku nikavunja madhabahu hiyo. Na mpaka leo nikifika hiyo sehemu nikilala, yani naamka tena muda wenyewe wa kufanya maombi. My friend, chumba unacholalia ni madhabahu. Kama hujatambua madhabahu iliyopo mahali hapo na ukaamua kuivunja, ukasimamisha madhabahu nyingine. Kuna mtu ukiingia chumba fulani unakuta kuna uzito, yani hata kumshukuru Mungu ukifika kitandani kulala, hata kusema Mungu asante hukumbuki. Unafika hata yani ukiamka unaamka umeshachelewa, labda ni kazini umeshachelewa, hata mtu unasema Mungu asante kwa usiku wa leo, huna huo muda. My friend, fahamu kuwa kila chumba unacholalia kina madhabahu. Ni lango la kuingia katika ulimwengu wa roho. So usipotambua ni madhabahu gani iliyopo kwenye chumba chako, my friend, unajikuta umepoteza vitu vingi sana. God bless you. Amen.